Msalaba wa Yesu we, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Oh. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Kwambora, kwambora. Kwambora, kwambora. Tufanye hivi sisi sote, inua mikono yako juu. Kwambora, kwambora. Kwambora, kwambora. Kwambora, kwambora. Kwambora kwa Yesu, sema amen.
Unaenea Jehova, hakuna kama na wewe. Karibu sote kwa maombi, tuende kumwabudu Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye unaishi juu mbinguni, oh Mungu wangu, nasema asante na shukurani kwa yote ambayo umetenda juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa langu. Kwa kupigwa kwako tumepata kupona Yesu. Umetuokoa, umetutafuta sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tumekuwa katika giza kubwa, lakini umekubali kuacha utukufu wa mbinguni, ukashuka, ukazaliwa kama mwanadamu, ukazaliwa mahali pachafu, mahali pa kudharauliwa. Hakika Yesu Kristo, ulikuwa na misio spesiale kwa ajili ya kuja kutafuta wana wako, na ndio maana tunasema asante. Ni wewe tu ambaye unaenea, ni wewe tu ambaye unastahili, ni wewe tu ambaye unastahili kutukuka Yesu. Hakuna mwingine kama na wewe Baba, hakuna kama na wewe Yesu. Haleluya! Yesu Kristo, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Yesu, hakuna kama na wewe. Yesu, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Yesu. Oh Yesu wangu, oh Yesu wangu, unastahili Masia, unastahili Jehova. Twende wapi tukuache wewe ambaye unatulinda usiku na mchana, unapigana vita vikubwa juu ya maisha yetu. Oh Yesu Kristo, unastahili sifa, unastahili uweza, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ambaye ulikufa na kisha siku tatu ukafufuka. Mwanaume kuliko wote ni wewe Yesu. Asante maana unaenea. Asante maana unatosha. Asante maana uko Mungu juu ya maisha yetu. Unaenea Yesu, unaenea Jehova. Ah, Yesu, unaenea Jehova Nisi. Majina mazuri yote ni yako Bwana. Acha tuseme asante kwa uzima. Yesu. Ah. Tuko hapa Mungu, mbele zako tunahitaji tuongoze. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili hakika. Unayotenda kwetu ni mengi Baba yangu. Hatukosi utukufu, utukufu ni wako Jehova. Hatukosi utukufu, utukufu ni wako, utukufu ni wako Yesu. Unaona Yesu, natosha Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Twende wapi tukuache wewe Yesu? Wewe ambaye una mengi matamu.
Kufahamiana wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki pamoja na sisi, tungewasihi kwa heshima na taazima wasimame tupate kuwakaribisha. Amen. Basi tutahitaji tuambie majina yako, mahali ambapo unatoka na huduma ambayo unaifanya kanisani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mzoefu wa kuongea kwa lugha mama, msinishangae. Abe changiwe wana wamwe nao. Inomena nikubuchibwa Mapendo Furaha.
Mimi kwa majina naitwa Mapendo Furaha.
Ine nilema mzee Pastor Mbekalo abo.
Mimi ni mke wa mchungaji Augwembekalo.
Na imato amwinga na state ya Arizona.
Nimetoka kwenye state ya Arizona.
Mlubunga nikilobelo mbochi aba ma.
Mimi ndani ya kanisa ni kiongozi wa kina mama.
Twachule lusuku lwa atano twatwele echonomi ya wachwa hano.
Tulikuja Ijumaa, tumekuja kusindikiza bibi harusi.
Nayungwa posha shina enda muda wose ya njalo jelo mpaka ocha saa 7 nine shacho sangana na bana bamwene ombe.
Amen.
Abechangibwe.
Amen. Nimesikia kiu sana ya kwamba siwezi kukaa muda wote kuanzia asubuhi hadi kufika mida ya jioni sijakutana na wana wa Mungu.
Abechangibwe.
Bwana asifiwe sana.
Shilenkenyi, shilenkenyi.
Mimi si mgeni.
Tubakole manga.
Haleluya. Ubarikiwe. Kama kawaida yetu, 1, 2, 3, karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Jambo ndugu, na Mungu amekubariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Karibu sana, tuchangie neno la Mungu kwa pamoja, na hivyo ndivyo Mkristo anapaswa kuwa. Sio kwamba kwa sababu umesafiri, wengine kama hivi amefika mahali na wenyeji wangechelewa ibada. Sitakuja niko na mgeni, mgeni wako ndo hawezi kwenda kusali. Unaona, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yake, ameona pamoja na ugeni nitakwenda kusali. Mungu akubariki sana. Na la mwisho ni kwamba utakapofika Arizona utasema ya kwamba kanisa la Houston limewasalimu. Barikiwe.
Mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu.
Yes.
Niteni nitakusaidia, mategemea Bwana Wangu najua wayafanya katika shida waweza kunilinda, wanichukua mimi na
Watendao mema. Watayarishwa ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa ufalme watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa ufalme watayarishwa kwa wale watendao mema. Huo ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Ufalme watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa ufalme watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa kwa wale watendao mema. Kwa wale watendao mema. Haleluya, kwa wale watendao mema. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ah. Na wana choa, na wana choa, na wana choa. Eh. Na wana choa, na wana choa, na wana choa.
Donge na akanya ewe manga ikwacha iba hano luno lusuku.
Tena nimeshukuru kwa kukubali mimi kuwepo mahali hapa siku ya leo.
Mbivyo vivyo usahibelela bano baela bane ikwacha nibe hano itende ikambo lya mwene ombe.
Pia pasipo kusahau hawa viongozi wangu kuniruhusu kwa siku ya leo kwa ajili ya kutoa neno la Mungu.
Tuone mwene ombe.
Tuombe.
Tata wetu wa mwikulu wanjiwe. Nile mbele yobe Bwana Yesu. Nile hano mbele ya bobe ba ambi, mbele ya bobe basukwa na mbele yobe. Shiki imo tata nile mubucha ube. Yobe ino mobe mabo ona ishi ile cha ili yobe ino obe ombe. Bohe wa ino ino bale bobe batu uchwe. Ubi mwene utendi ne nibe spika no se tata yetani. Lomba kashiki imo na bucha ube tata ongele mbele ne nashi ochangeno mano. Linganya mato muhungwa eno enwa bina eba bibele bisatu. Watelecha mato muhungwa eno enwa watelecha ino utenda iyo na lele lyane tata na uchochele chale ube nile muona mwingana Yesu Kristo. Amen. Abecha
Bwana asifiwe.
angibwe longe usayabole wetu msomi asome tabu ya Yohana sura tinachi na mchinji wa mwenji twaula 19.
Bwana asifiwe tena. Kama kuna mtu amepata anaweza kusoma.
Tosoma mbombose aho bino bina bamanga lakini tunatenda botu bwani twetu akatakata
Tutasoma marefu, maneno yanaweza kuwa mengi zaidi, lakini tutazungumza maneno machache.
Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi 19,
Ni 17.
mstari wa
wa 7 hadi wa 9.
Yohana 4:7 hadi 19.
Tunasoma katika jina la Yesu. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuweje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu gani cha kutekea? Na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Amen.
Abachangiwe.
Bwana asifiwe.
Abachangiwe.
Bwana asifiwe.
Twasoma manga lakini tatochitende manga.
Tumesoma marefu lakini hatutaongea mengi.
Bange banamona uwose we asusinga kwe.
Labda wengine wanaweza wakasema hayo yote ambayo ameyasoma labda atachukua muda mwingi.
Toyi twakatakata.
Tutakuwa tunakatakata, tutafupisha.
Twafeti. Twahungwa eyo enwa yatenjo hao ya Yesu na machana Msamaria.
Tumesikia maneno ya Yesu pamoja na mwanamke Msamaria.
Ele bene bene nibo bayula na Basamaria tababile nesambo.
Ni kweli kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawana ushirika,
Babile basomba na manga.
walikuwa wamechukiana kabisa,
Tababile mamana na taimonani.
walikuwa hata waonani
Wala ungi eta na mboka ya unge.
wala wamoja kupita katika mji wa wengine.
Eyo ebile sombo ya molomange babile nayo.
Hiyo ilikuwa chuki kubwa sana ambayo alikuwa nayo.
Shi eta Yesu na wake bakendela bahola hao a echiba ya Yakobo.
Basi Yesu pamoja na wanafunzi wake walipofika kwenye kisima cha Yakobo,
Yesu atendile nebo twa wananjala muye nsenge muyo kula bya ulya.
Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba tuna njaa, nendeni mjini mkanunue chakula.
Lumbaka bolo pikwa na chuba bapikwa na njala.
Kwa sababu palikuwepo na wakati wa kiangazi, kulikuwa jua, pia wakawa na njaa.
Nibo bibile bikyanga bya samwenji chuba lele mukyama.
Ilikuwa mida ya saa 7 mchana wakati jua inawaka kabisa.
Ngabake banafunzi bakile msenge ikula bya olya.
Endapo wanafunzi waliingia mjini kununua chakula,
Yesu ale abila lo mwana machana Msamaria achwa na akalo lwa muchuta mai.
Yesu alimuona mwanamke Msamaria akijielekeza kisimani kuteka maji.
Anashekene na onga nake.
Akasogea karibu yake,
Anambwela ni maani na posha manga ombe make miso.
akamwambia, mama, nina kiu, nahitaji unipe maji ninywe.
Mbili minyewe matate ndile niwe Basamaria na Bayula tabasamu.
Pasipo kumeza mate kabisa, alimjibu akasema, ninyi Wayahudi na sisi wa Samaria hatushirikiani.
Mbona chombo na makibili.
Unawezaje kuniomba maji
Mabe tutatutoba omu.
na sisi hatuna ushirika?
Shina uwa maki miso.
Siwezi nikakupatia maji ya kunywa.
Yesu alokelelela itenda na uchuma.
Yesu aliendelea kuzungumza na yule mama,
Anambwela nebo na bile ukelele ule muona ube maji alebene.
akamwambia, kama ungejua karama ya Mungu naye ni nani akuombaye maji,
Una ulo una ine maji ni uwe maji mabulamu.
ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai
Mi ala posha.
ambaye itaondoa kiu kabisa.
Lumbaka isola emo longe tona ungwa posha longe losuku ocho sola maji ama ocho ta maji ama.
Kwa sababu ukinywa maji yangu ambayo yana uzima, huwezi kusikia kiu tena na ukarejea hapa kuteka maji.
Abachangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Abachangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Machana tabile mwelewa bile motenda Yesu.
Mwanamke hakuelewa lugha ya Yesu.
Abile wake wake.
Alikuwa kabisa ameenda kombo.
Lumbaka bibyo Yesu abile mkawaida.
Yesu alikuwa katika uhalisia wake.
Awata itemto kawaida.
Alikuwa amevaa kama mtu wa kawaida sana.
Ali mutenda makambo ele kawaida.
Alikuwa akizungumza, hata maneno yake yalikuwa ya kawaida tu.
Bibya wunga lumbunde tale mtu kawaida tabi kikelela ale bene wa mutenda naye.
Kwa hiyo yule mwanamke alimchukua poa kabisa kwa kufikiria kwamba ni mtu kawaida bila kutambua kwamba ni nani ambaye anazungumza naye.
Machana ashimbwela.
Mwanamke akamwambia,
Nibobe watenda ube iyole na maaki mi ala posha.
umeniambia kwamba wewe ndiye una maji ya uhai.
Awobe bibi ole mulinganya nibobo na bansoshi ole uchoshi ole Yakobo mwana elwechiba.
Hivi wewe unafikiria kwamba unaweza kuwa mkubwa kuliko babu yetu Yakobo ambaye alitengeneza kisima hichi?
Lomba. Aha, lomba ka olo sola na bake bakyo olo na bake bana omuchunge na bake bichukana.
Babu yetu Yakobo alikunywa maji haya pamoja na mifugo yake yote.
Alo tenda bibi lomba katikelele kama ale bene wa mutenda naye.
Aliongea haya yote kwa sababu hakumtambua Yesu kuwa ni nani ambaye anazungumza naye.
Ashimbwela nibo oyo mboko yobocha wobe lume.
Akamwambia, nenda mjini ukamuite mumeo.
Anatenda obene bene shile na lume.
Akamwambia, kusema kweli mimi sina mume.
Achila ngwe eyo ino bole bene.
Aliposikia hiyo kauli akamuuliza Yesu, je, wewe ni nani?
Ubuli mumanya byose bine eki.
Wewe unapataje ujasiri wa kujua vile nilivyo?
Watenda byose binashi ana na balumiana batano.
Umezungumza kadiri nilivyoweza kuishi na wanaume watano,
Na ojo nile na ketale wane nlome.
na huyo ambaye ninaye kwa sasa si mume wangu.
Wamanya inibili au bolola masia ule molekelelwa.
Umejuaje? Je, wewe ndo yule Masia ambaye tunamtarajia?
Lombakato le molekelela masia ojwa.
Kwa sababu tunamtarajia Masia ambaye anakuja.
Ana bayobi.
Je, ni wewe?
Nibo byawezekana yojo ule motenda nake. Abecha anjiwe.
Amen.
Anjiwe manga.
Amen. Yesu akamwambia kwamba mimi ndiye unayezungumza naye.
Machana ale musungumuza na Yesu bale bakendela ba Yesu bachuloto abanasanga Yesu ale mutenda no machana.
Wakati mazungumzo yanaendelea, ghafla tu wanafunzi wake wakajitokeza, wakakuta mazungumzo yanaendelea baina ya Yesu na yule mwanamke Msamaria.
Bale banafunzi bake bolomona maani ani manga.
Wale wanafunzi wake wakagubikwa na maswali mengi, wakajiuliza,
Balwitocha tocha. Ali mutenda no machana bifu.
imekuwaje anazungumza na mwanamke?
Ewu machana binawezekana alushabya ule byale.
Yawezekana huyo mwanamke amemletea chakula.
Balo bana maani ani manga.
Wakawa na mashaka.
Balanga nsenge balolinganya bitumanga asamba Yesu no machana.
Wanadamu walifikiri mambo mengi kati ya Yesu na yule mwanamke Msamaria.
Ole machana mango makile.
Yule mwanamke alipoondoka,
Bala bake baikichibwa ni bobolo shekene na monga na Yesu.
wale wafuasi wa Yesu walimsogelea Yesu,
Niwo bijanga bya shetana manga.
wakasema, muda umeyoyoma kabisa,
Obe tule nangia ushitangule bya olya.
wewe haujasikia njaa? Ingekupasa kwanza utumie chakula.
Atenjile nebo tamwiki enile nayo.
Yesu akajibu kwamba ninyi hamjue chakula changu,
Tamwiki ya ole yane.
hamjue chakula changu.
Ya ole yane lele nuikambo le mwane ombe.
Chakula changu ni neno la Mungu,
Na ile no lele motenda ano.
na ndo hili ambalo linalipasa hapa.
Abacha
Bwana Yesu asifiwe sana.
anjiwe bamana bata.
Bwana asifiwe sana.
Ojo machana akile anayobocha watu msenge.
Yule mwanamke aliondoka akaita watu wa mji ule,
Ayobocha watu abenu na mana ekoloji.
akasema kwamba nilipokuwa kwenye kisima kule nimeona maajabu.
Ole masio le molekelelo ashile oloji.
Yule Masihi ambaye tunamtarajia tayari amewadia, yuko kwenye kisima.
Na mbele ya hao ebe Yesu amubwechile watenda kweli bene bene tole na nlome bobe balome bale batana.
Awali ya yote, Yesu alimwambia kwamba umeongea vyema kabisa kuwa wewe hauna mume na kwa sasa una wanaume watano.
Bama batata eno esongo ya choba.
Wa mama wa baba, mchana wa leo,
Lumbaka ikonjwa lele manga.
kwa sababu kuna aina nyingi sana za kuolewa.
Totango oitocha bibyo byatendile Yesu ali mubwela okyomanga.
Tujiulize maneno ambayo Yesu alikuwa akimwelezea yule mama.
Lumbaka batomanga a ocho na bobala tabaele wana na nlumiana na machana.
Ni wengi wanashindwa kuelewana baina ya mume na mke.
Ocho machana uma to embola bobala atui anabwambuka.
Yule mwanamke anatoka kwenye ule unyumba akarejea nyumbani kwao,
Na ikonjwa awa.
na papo hapo
Akonjwa nonge nlumiana wachi.
anaolewa na mwanaume mwingine.
Ikonjwa talyasona.
Kuolewa si kubaya,
Lakini ikonjwa lele le muchungi la ola Bwana Yesu Kristo.
lakini kuolewa kuna aina moja ambayo Kristo anakutaka kabisa.
Nga walo welwa.
Kama umefisha,
Olondonge lumiana wa welwa na wake mbachi.
kama ulifisha mume, utatafuta mwanamke ambaye amefiwa pia.
Ndivyo ile wakonjwa ikonjwa lengine.
Hapo ndipo utaolewa vizuri.
Unakonjwa na mshimbe ushina konda
Unaweza ukaolewa na mtu ambaye hajaoa bado, utakuwa umeoa vizuri, aweza kuolewa vizuri na utakuwa umeolewa vizuri kabisa.
wakonda byangene kabisa na wakonjwa byangene eno tole motendo wa mana batata
Haya tunayazungumza kwa wamama na wababa.
ama alo mumachano ubile wakonjwa numba ya abele na mwene ombe asaka ewe
Yawezekana kuna mwanamke ambaye aliolewa katika nyumba ya pili na Mungu akamwambia kwamba toka katika huu nyumba.
unayokonda utwale sawa.
Unaweza ukamuoa huyo, ni halali.
Lakini nga walumato obubala nyose neikonjwa ula ungashika wake machi akonda ube mumanyini bobo bokonda bwakone ata bwabalwa na mwene ombe.
Endapo utaachana na mme wako aidha mke wako na ukaoa mtu mwingine ambaye ameachana na ndoa yake, kuoana kwa aina hiyo sio halali machoni pa Mungu.
Yesu ali mubalole meke
Yesu anahesabu wewe ni mzinzi.
tale wobe lome tu etu
Huyo si mume wako hata kidogo.
bile muuba bile muwezekana umuntu akonjwa abele asatu
Hiyo inafanyika mara nyingi, mtu kuolewa mara pili, mara tatu,
lakini ashikana na wakendo
lakini ameachana na mume wake.
nobonge lomyana bibyo bibyo
Na wewe mwanamume ni vivyo hivyo,
lakini ulimwiwenya wenya nibona akonjwa kabisa
lakini unajihesabu kwamba nimeolewa kabisa na mimi nilipendwa sana.
naina nalo onjwa sana bope omesoma mwene ombe tunakonjwa to ete ama tunakonda
La sivyo, machoni pa Mungu haujaolewa na haujaoa bado.
mwene omba tena nibole mibi ole meka
Mwenyezi Mungu anasema kwamba wewe ni mzinzi.
shi eta ikambo letole nalyo lya Yesu lele lisambya
Neno tulilonalo la Yesu Kristo ni upatanisho.
na ube ma tata ole ano ngo ele nayo bendoa umbeleja
Wewe baba, mama uliopo mahali hapa, endapo bado una ndoa yako, itunze hiyo ndoa yako.
apano lewa lewa ni konjwa
Usilewe sana na kuolewa,
na apano lewa lewa sana ni konda
na usilewe sana na kuoa.
to umbelechane sana lumbaka to ele malali angene a onda mwene o.
Tutunzane vizuri katika ndoa zetu, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Twashika eyo lakini tule aisambya watu.
Tumeacha hilo, lakini tuko kwenye neno upatanisho.
Yesu achulo usambya Bayula na Basamaria
Yesu alikuja kupatanisha Wasamaria na Wayahudi.
asambiche na bilongo na mataifa
Alipatanisha kabila na mataifa,
bibonde na bibonde
jamaa na majamaa.
ya mololonge apatanisha bechu babile bole basabile babalwa na mwene ombe
Na kikuu zaidi alitupatanisha sisi ambao tulikuwa hatuhesabiwi tena haki mbele za Mungu.
tatubile twababa
Tulikuwa hatuhesabiki tena,
lakini luondo lwa mwene ombe
lakini kwa upendo wa Mungu
anachuita luondo lwa Mungu
akaja kuonyesha upendo mkuu,
isambya balanga nsenge na mwene ombe
kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu.
abajangiwe abajangiwe abajangiwe
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amuitikii.
ino yangeni mangu
Neno nzuri sana.
bechu babile bole
Sisi ambao tulikuwa mbali kabisa,
Yesu atu onja ne botube bana ba mwene ombe
Yesu akatuandaa ili tuwe wana wa Mungu.
leli kambo la mulumanga longele afurahisha
Ni neno njema tena lenye furaha.
shi eta tatao ekyobe wala mabile na majirani
Swali ni kwako baba, mahali unapoishi unaishije pamoja na majirani zako?
aobe ma
Aidha wewe mama unaishije pamoja na jirani zako?
osanga obe nto wa mungole ao longole mosobe anya batu lya bula manga
Unakuta wewe ni mtu wa Mungu, lakini wewe unachonganisha watu kiasi kikubwa.
akaja ale manga lukambo lole manga
Wewe ni mtu wa dharau sana, mtu wa masengenyo.
wiyecha ole manga
Unajipandisha sana na kujiinua.
imwaka bibonde
Unaweka mtofaruko kati ya jamaa na familia.
imwaka hata numba chabange batu bakonjwa ni Ndani.
Unatofautisha hata nyumba za watu wengine walioolewa na kuoana.
Bibyo tona ibocha nibo tole balusambia bale musambia batu.
Je, kwa staili hii tunaweza kujiita sisi ni wapatanishi ambao tunapatanisha watu?
Bo beta tole bapatanishi.
La sivyo, sisi si wapatanishi.
Becho tole makona.
Sisi tunaharibu.
Hapana to oba bila bikyo oba ngeke ya sanja.
Tusiwe kama vile ngeke ya sanja.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Ngeke ya sanja ikyo oba emo eswemo. Shikini tende nga yaleka nga elebile.
Ngeke ya sanja
Mbabo babwana balo eta maila ba mbike ngeke.
ni samaki moja ambayo ina tabia yake tofauti kabisa kwa wale ambao waliwahi kusuka sijui nyavu.
Manake ejo ngeke yana ingela mbobe boila.
Hiyo ngeke ikiingia kwenye nyavu yako, aidha wavu wako, inakuwa inavuruga wale wenzake wote.
Ikyo bana vuruku manga. Ila bala banake
Yaani kutafuna tafuna wale wenzake, kuwapiga piga,
ibapika osanga yombo yose yakona yakate.
utakuta chombo chote kimeharibika kabisa.
Hapana tulinge echibwana ekyo ngeke ya sanja.
Tusifananishwe na hiyo ngeke ya nsanja.
Ngo ele mbuta buta wayo sangana nao no wewe.
Ikiwa wewe bado unawayawaya na ikiwa unakutana na mtu ambaye ana zile tabia za kunongona nongona,
Bano batu babele bano basambo ana tabale na luondo ba emana basombana te basabania na bayula.
unakuta watu wawili hawana upendo, wamekuwa na mtafaruko kama Wasamaria na Wayahudi.
Nao bebibyo bibyo longo waungana na bose babele.
Lakini wewe mtu mmoja unapatana na wote wawili.
Obetwachela lo mango tenda nao no wewe longo waya olo no wewe.
Wewe hautakiwi kuwa unaongea na huyu tena unaongea na huyu maneno yaliyo tofauti.
Shikelo shibe mwalimu asamba babo batu.
Inatakiwa wewe kama Mkristo uwe mwalimu katikati yao,
Lombaka obyole Mungu bya o na bya o.
kwa sababu wewe ndio unasikia kutoka pande zote mbili.
Nao belongyole mbasamba.
Wewe ndio unasimama katikati kabisa.
Nkele shito kabisa anasamba na babo batu babele bale bibyo.
Mkristo wa kweli ambaye akirafikiana na watu wa tabia hizo,
Angaule mtu wisambia bote nani bonga ule manga le tata ajobo abila bya samba no lya mama ama no lya tata.
ikiwa ile tabia ni kwa baba aiza mama, itasemekana ya kwamba yule jamaa ili abadilike ni kwa sababu amerafikiana na yule baba aiza yule mama,
Lombaka ikibyo eta ikibile wobe mwendo.
kwa sababu anajua jinsi unavyotenda na anajua mwenendo wako.
Olonge mtu anasamba na nto leli chochea tu.
Na kuna wengine wakirafikiana na mtu ni hali ya uchochezi tu.
Anasho eta bibya wale bene.
Anawezaje kukufanya hivyo? Yeye ni nani?
Mbibyo twabishiko bibonde na tolo ete mpaka na lubonga lomoleo.
Hivyo tumeviacha katika majamaa huko, lakini kwa nini tumevileta mpaka kanisani?
Kele shito tikyo oba mto waimwaka lubonga lwa mwene ono.
Mkristo sio mtu ambaye anaweza kuleta mtofaruko ndani ya kanisa la Mungu.
Ebonde ele bakele shito babele basatu bale bakele shito bene bene ebonde ya imana abecha angiwe.
Jamii aidha familia ambayo mkipatikana Wakristo wawili watatu, hiyo familia itakuwa inasimama imara.
Twacheleli ikela bya echile mwami wetu Yesu Kristo.
Tunatakiwa tujifunze jinsi alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo,
Lombakata vile vitu byao hapa.
kwa sababu si jambo jepesi kabisa
Isambia batu babele bale musala.
kupatanisha watu wawili walio na migogoro.
Babe mola mpaka muyakana babo batu bamuyakana.
Wengine wanafika hata hatua ya kuumizana na kuuana kabisa.
Babo batu tababile motenjanya lakini lolo lusuku lwa uchile Yesu. Babo bale aitendani.
Hao Wasamaria na Wayahudi walikuwa wasemeshani, lakini kuanzia siku ile walipopatanishwa na Yesu walianza kusema tena.
Abajangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Abajangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Mwana wa mwene ombe tuikele bile bitosambia basambuana.
Wana wa Mungu, tujifunze ni jinsi gani tunaweza kupatanisha wale waliotengana,
Natalele nibo tosambie batu na bangi nosi.
na si kwamba tupatanishe mtu na mwingine tu.
Nibo tuikele hata uisambia na mwene ombe.
Ni vyema kabisa endapo tutajifunza kujipatanisha na Mungu.
Abajangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Abajangiwe.
Bwana asifiwe sana.
Nibo yetu etabo ya Matayo. Ya mbesi.
Yohana,
Yohana ele motenda tali Yohana.
Ye ele motenda nibo babekalo bale balya bale musambya bantu
Mathayo inasema waheri ni wale heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
babwi bobochiwa bana ba mwene o
Hao ndio wataitwa wana wa Mungu kwa sababu wanapatanisha watu.
lombaka bale musambya bantu babwi bomona meso ma mwene o
Hao ndio watauona uso wa Mungu.
babwi bwingela mbwami bwa mwene o
Hao ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni.
nebo bechu bamuchanga Yesu tuikele bya etile Yesu.
Sisi ambao tunamfuata Kristo tufuate nyayo za Kristo.
Yesu abile lusambya bene bene
Yesu alikuwa mpatanishi kweli kweli.
basa ala babela abile mubasambya
Waliokuwa na migongano wawili aliwapatanisha.
nabechu isambula inosi ato e
Lakini sisi tuko pale tu kutofautisha watu.
tobe balusambya bama batata
Tuwe wapatanishi akina baba na akina mama.
obe ndomyana wa kelele likona kona nomba yinobe
Wewe mwanamume ambaye unaendelea kuiharibu nyumba ya mwenzako,
washike wabe machi meso male ole machi winobe
inawezekana unaacha mke wako, macho yako yanaelekea mke wa mwenzako.
anga wolo chelewa isobola bwana ona mwene ombe
Ikiwa umechagua vibaya, inakupasa kumwomba Mungu.
nga wolo sobola wafela etine yano
Ikiwa ulimchagua mfupi kama mimi,
oso akelwe na iwe chule
ufurahie kivuli hicho hicho, kimo hicho hicho.
nga wolo chakola walea oso akelwe na iwe chule
Endapo ulichagua mtu mrefu, ufurahie kimo hicho hicho.
ngomo ando mwana eselo ni bo na mwene ombe wela we msao
Ikiwa unasikia kichefuchefu, basi mwambie Mungu,
ni wo bi wolo mbano machana obi wolo mbano lomyana wae eni shile mwana ma osa kwano meso
wewe ndio ulinipatia huyu mwanamke, wewe ndio ulinipatia huyu mwanaume, kwa nini ninamuona ni mbaya machoni pangu?
umato ya onwale wa mwito
Huyu ni shetani, koma katika jina la Yesu.
bato bale moeta mikenge ya sona bale batomwa ba shetani
Watu wanaofanya maovu ni watumwa wa Ibilisi shetani.
lakini bato ba Yesu akyomanya na loba na ayelobelo lobelo
Watu wa Yesu pale wanapokosea wanajitambua na wanapiga moyo konde,
ayo onga make malenga
afu anatengeneza
na mwana ombe kyo balobelo lobelo
na Mwenyezi Mungu anafanya haraka.
na tena ni boto soma manga lakini tutenda makambo mani
Nimezungumza kwamba tumesoma marefu, lakini tutazungumza machache tu.
na shitena ni wewe wala maalo ngeta eula ya angabe
Yawezekana nasema kwamba yeye alisoma marefu lakini atafikia pale pengine.
nde tonase bandole to
Inawezekana tukashinda kutwa mzima hapa.
lakini twamona tufupishe bamana batatu
Lakini ni vyema kufupisha akina mama na akina baba.
lakini eto eno eto yana yo ni bo twawelwa makambo mangene mangani botobe bapatanishe balusambya
Tutakapoondoka hapa tupeleke shabaha ya neno ya kwamba tumeambiwa kuwa wapatanishi.
twawelwa tato mango sambula bato
Tusitofautishe watu.
nto wa Mungu tikyo bankoboko
Mtu wa Mungu si mkorofi.
nto wa Mungu tikyo chimba bo
Mtu wa Mungu si muongo.
yobe bene bene ebe bene bene
Ndiyo yako na iwe ndio,
lumbaka batu bose balweke meso olu asho
kwa sababu watu wote wanakutazama wewe.
ya chito shingwa misaitwalo shikwa na mto Yesu
Sisi ndio mashahidi ambao tumeachwa na huyo Yesu.
nde byachelela to ete bile byachelela batu bamone betu tole batu bamone ombe na bene bene
Ni vyema kufanya mapenzi ya Mungu ili watu waone ya kwamba tunafanya yaliyo mema machoni pa Mungu.
na enyo eno ya mwene ombe
Na hilo ndilo neno la Bwana.
atoela elo jina la Yesu, amena.
Tubarikiwe Yesu.
Haleluya. Haleluya.